Mswahili.
Hasa wale watoto 2000 wale. Hebu niambie wanakupa changamoto gani unavyowapigia ule mdundo?
Hao watoto kwa kweli saa nyingine ni kwamba na utu uzima wao inabidi nivumilie majaribu.
Wanamwita Meya wa Mzinga, anakuambia leo anakabidhi umama na usomo. Meya wa Mzinga, nataka uniambie hao maadui waliosema kwenye shughuli wapo?
Shughuli wapo na watakuwepo.
Unataka kuwatambia kiasi gani?
Yaani wakae kwa kutulia, wataona matusi yangu baadaye.
Mswahili.
Kama barua nimeshatoa, wazazi wako wote wanajua, na ndugu zangu mimi wanaelewa, na kushangaa unaninunia, hata njiani unanikimbia, hata salamu taki kunisalimia, na mie nipate kujua.
Mswahili.
Rani wasala mtazamaji wangu wa shughuli pambe za Mswahili, Uswahili ndo zetu. Kama unavyojua sisi sio shida zetu, tushavuka huko. Uswahili tunao na tunatamba nao. Shughuli zetu zile zile. Hatuna shughuli mbambamba. Leo tuna shughuli gani? Unaambiwa leo mtu anakabidhiwa usomo. Unajua maana somo? Ushawahi kuelewa nini somo? Kwa nini mtu awe na somo? Basi kama hujawahi kujua leo utajua. Wanamwita Esther Njovu, tumemfuata huku Mbagala. Kama unavyojua shughuli na watu, na watu wenyewe ndio kama hao unaowaona. Hebu niambie, mtazamaji au Mswahili mwenzio anataka kukujua vizuri kwa majina yake, majina kamili unaitwa nani?
Langu jina naitwa Sema Benjamin, ukipenda MC Siwema, ndo dada mshereheshaji wa shughuli ya leo. Tulikuwa na ndugu wetu kipenzi, tuna jambo tunalo na tunatamba nalo.
Maneno umeyasikia mtoto wa Kiswahili yamepangiliwa alafu yamenoga. Wanamwita MC Siwema, MC Siwema. Umesema leo ndio utakuwa kwenye jambo hili. Wamekukodi wewe kama wewe. Labda hii shughuli tumeambiwa ya somo. Shughuli ya somo inaendeshwaje MC Siwema?
Shughuli ni ya somo. Somo anakabidhiwa majukumu, lakini jambo lenyewe ni bado panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo habari ya mjini, mtu anakabidhiwa jukumu lake. Jukumu ni ina maana gani? Na maana mtu anakabidhiwa pesa zake, somo kama somo, anapewa mwali wake, muda ukifika somo anacheza na mwali wake.
Hebu niambie, kumbe kukabidhiana pesa?
Ndio habari ya mjini. Somo sasa hivi sio bure shoga yangu. Somo mchezo pesa.
Hey, wanamwita MC Siwema, mwanamke mwenye mwanya wake. Anakuambia leo mchezo pesa. Mimi nilikuwa sijui, kama wewe ulikuwa unajua basi jua zaidi, na kama ulikuwa hujui tutajuzwa. Kwani somo ni nani?
Somo dada mmoja hivi, lakini si unajua tena shule yenyewe ishaingia doa ndugu yangu.
Yaani somo ni nani? Yaani kwa kita sisi Waswahili, somo ni nani?
Somo ni mwali ambaye anapewa jukumu la mwali, ambayo siku ambaye binti anataka kwenda kuolewa lazima akabidhiwe somo. Somo anamfundisha kila kitu, alafu baadaye inafanyika kitchen party, somo anakabidhi majukumu yake kwa mama. Inamaanisha kwamba kwetu sisi Uswahilini tunasema somo ni mfunda mahala ambaye anayetakiwa hamuelekeze bi harusi wake kule kwenye ndoa anaenda kufanya nini.
Waswahili tuna utamu, kwani kama bila somo hauwezi kukaa kwa mume?
Unaweza kukaa kwa mume lakini kuna maana hautozijua mtoto wa kike. Lazima ukae na somo akufundishe kila kitu ili uweze kujua.
Hey, raha. Kwani kabila gani Siwema?
Mimi Mpogoro, mtoto wa Morogoro.
Mtoto wa Morogoro. Hebu niambie kuna faida gani kuu ya kuwa na somo?
Somo ina kuu mbili na kuu tatu. Kwanza unafundishwa maana ya kwenda kuishi kwenye ndoa, kwenda kuishi na familia, kwenda kujua majukumu yako. Ndio jukumu la somo, anatakiwa afanye vipengele vyake kama somo.
Wewe kama MC pia ni somo vile vile?
Mimi ni somo, nafunda wali. Hauwezi kuwa MC bila kuwa somo.
Si unaelewa hapo kati? Tunataka kidogo tu uwaibie wale watu ambao wana masomo lakini bado mambo yao hawayaendeshi vizuri, kidogo tu kwa faida.
Yaani kuna watu ambao wana masomo, lakini mimi napendaga kuwaita wale vigego, hawafundiki.
Somo anafunda lakini mtu afundiki. Huyo ni mwali kigego. Tena ni mwali kigego alioshindikana. Lakini mtu ambaye aliwekwa na somo na akakaa kabisa ndani somo akamuelewesha kila kitu, huyo hawezi kuwa mwali kigego. Wote walofundwa na masomo kwenye ndoa wanadumu kama masomo zao. Ambao wanafundwa bra bra, basi we somo kigego, mwali kigego.
Mbona wanasemaga masomo ndio wepesi kuachika kwenye ndoa?
Sijawahi kumsikia somo anachika kwenye ndoa. Ukiona huyo somo alichipukia 2024 kwenda 2025.
Somo mtoto wa 2000, mtoto wa 2000 unajiita somo. Sikiliza maneno ya MC Siwema. MC Siwema, unajua kama umependeza sana siku ya leo.
Nashukuru, asante sana MC mwenzangu.
Una mume?
Nina mume, na miliki mume, nina watoto watatu na mjukuu mmoja.
Una mke mwenza?
Na hata akija kwangu atatoka mchana jua linawaka.
Alo! Hebu kwanza mfano sasa. Hapa unasema hivyo, alafu kumbe mke mwenzio yuko hapa hapa. Hebu tupa dongo kwanza.
Yaani unaambiwa kauli mbiu yangu waga nasema nyumba ndogo haina nafasi kwa mke mkubwa hata siku moja. Yaani mke mkubwa ni kituo cha polisi, lazima mwanaume masaa 24 aje ripoti. Alafu kwako anakuja kuweka saini. Yaani mke mkubwa ni sawa na kituo cha polisi. Lazima uvae gwanda, ukakamate raia, uweke ndani, alafu baadaye ndo unaenda nyumba ndogo. Ile nyumba ndogo muda ukifika unaambia mke wangu ananiita nyumbani. Bi wakubwa wote saluti kwenu, na asema hivi, wale wote ambao mmeolewa wake wawili, mke mkubwa usimwogope mke mdogo hata siku moja. Ile ni mbilimbi tu, muda wote inatoka juu ya mti, inadondoka chini, utabaki kusimama imara mke mkubwa.
Waswahili na utamu, Waswahili na maneno. Sasa nataka kumwambia bi mdogo akae vipi, kwa kuchangamka, akae kwa kutulia.
Yaani nikwambie kitu MC mwenzangu. Unajua zile nyumba ndogo nyingine zinakuja kwa ajili ya kuroga, eh? Sio amri ya mwanaume. Unyunyu wenyewe tunasema. Ndoa anaipanga Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Kuna mwingine anakuja anaenda kuloga ili ampate mume, lakini nawaambia nyumba ndogo zote hautoishinda nyumba kubwa hata siku moja.
Maneno umeyasikia Mswahili mwenzangu, hii ndio shughuli ya somo. Yaani anakabidhiwa usomo. Wanamwita MC Siwema, MC kutoka Mbagala. Mbagala Kuu. Kama ulivyomuona mdada mzuri na mwenye wake anapendeza. Ukimtaka MC Siwema tutafute tu, tutakuconnect wapi anapatikana.
Mswahili.
Unaonekana ni mrembo na unajipenda siku zote. Leo shughuli ya usomo. Somo kama somo tunajua na mambo yake kama nilivyosikia. Hebu niambie, na wewe ushaikuwa somo au ushaikutana na somo?
Nishawahi kuwa somo, nishawahi kuwa mama, yote nishapitia.
Somo kama somo, ili awe somo, vigezo gani vinavyomfanya aonekane huyu ni somo kweli?
Kwenye vigezo kwa sasa hivi kwa kweli hatuwezi kuangalia. Maana tunaenda kimjini. Kwa kizamani tunaweza kusema yani somo wewe imetulia kwa mambo mengi. Lakini kwa sasa hivi tunachaguana, kama mimi nikikupenda tu hata wewe na kukabidhi.
Sasa maana ya usomo ni nini?
Maana
Hebu kwanza nivutie kiti niyapate vizuri kabisa kwa raha zangu. Hebu nikae chini niambie maana ya usomo halisi ni nini?
usomo yani kumfunza nani mwali wako vitu vinavyostahili, asiwe jeuri, yani ndani ya usomo na maadili yawepo.
Ndio.
So eti wanavyosema eti somo ukasema labda umfundishe mambo kama unavyofanya labda mtu mwingine, hakuna. Inatakiwa somo kama somo umfunze mwali wako aelewe.
Sasa ushamkabidhi mtu yoyote kwa sababu tu unampenda, alafu yule mtu unamkabidhi vigezo hivyo hana, unakuwa umefanya si umekuwa umepoteza kwanza.
Kwa zamani tulikuwa tunasema tumepoteza, lakini kwa sasa hivi hakuna kupoteza.
Kwa nini mtu anamkabidhi mtu usomo?
Anakuangalia na mazingira yako ulivyo.
Kama
Labda kama mimi nimekuona ile nimetokea kukupenda ghafla. Yaani kwa sisi wadada wa sasa hivi tunaangalia yani kama hivi tumeona kwenye mashughuli ndio tunaanza kujuana kwa ukaribu. Kwa kila tunapoenda tunavyozidi kujuana, yani ukaribu mtu anakuchunguza yani. Akishaona mimi huyu ananifaa, basi nitampa kitu fulani, ndio tunavyofanya
kwa hiyo tunaangalia kama mimi labda na nafasi fulani naweza kununua kabati, naweza kununua sufuria, lakini ili mtu akamilike kuwa somo, vigezo ambavyo wewe unavijua ni vipi?
ili akamilike kwa somo. Yaani kwanza ukarimu, heshima ndani ya nyumba, familia yako. Yani anaangalia na maadili ya kwako jinsi ulivyokuwa kuwa toka mwanzo mpaka ulipofikia. Akikuona wewe unaelekea mimi yule nimempenda kwa kazi hiyo ananifaa, ndio anakabidhiwa.
Mimi najua Waswahili siku zote tunajua mambo mengi, hasa katika hizi shughuli shughuli. Kuna mambo haya matunzano haya, labda ushawahi kutunzana?
Sana tu.
Mitunzo kama mitunzo ina faida gani?
Mitunzo ina faida au ina hasara yake? Mitunzo faida yake, kwa mfano ukiwa umetoa na wewe umepewa, hasara yake inakuja endapo umempa mtu afu wewe hajakurudishia, hapo ndo mbaya. Na alafu faida yake nyingine, ikiwa mitunzo kama wewe kweli mtoaji na wewe umepata, inabidi ufanye kitu cha maana. Sio tunadili kwenye kuvaa, tuna nini, tunaangalia na maisha baadaye yanaendaje.
Umenipa mimi sijakurudishia. Ina maana ushajua mimi sio mtu mzuri. Kwa nini unaenda kujaribu tena kwa mtu mwingine? Una hakika gani yeye ni mzuri?
Nikisha kwanza ipo hivi, shughuli haipo moja. Kwa hiyo endapo labda mimi nimekuja nimekupa, nimekukabidhi, si ndio? Mimi nimetokea shughuli hujarudisha. Najua hii shughuli ya kwanza mwenzangu hayupo vizuri, itakuja tena ya pili. Ina maana wewe kila kadri siku labda ya kwanza nimekuja hali yako sio mzuri, ya pili wengine uvumilivu unamshinda, ndio hapo inakuja kwa ngumu. Kwa sasa hivi tunakuwa tunatangazana mpaka kwenye vyombo vya habari. Lakini zamani ushoga mtu hata kama hana anamfichia mwenzie siri yake.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ipo hivyo.
Nani amekubunia nywele yako ya leo?
Mwenyewe tu.
Kwa nini umebuni nywele hiyo?
Ndio staili zangu siku zote.
Za rangi rangi.
Rangi yoyote inaingia.
Hey, neno moja kwa watoto wa 2000.
Watoto 2000 naambia wajipange kwa sababu si wenyewe watu wazima tupo vizuri.
Hey, watoto wa 2000 mnaambiwa mjipange, watu wazima hapo vizuri. Kama ulivyomsikia na mwenyewe unavyomuona yupo lele lele, mtoto mbichi lakini umri umekwenda. Kwa nini? Anajitunza, anajisamini. Na zile neno zuri kwa ajili ya usomo umelisikia. Huu ndio uswahili wetu. Tunaendelea kujua mambo mengi jamani. Ambe tu mwanamke jicho, mwanamke jara ya Mungu. Hebu niambie mtoto mzuri, maana we mjuli.
Mzuri kama unavyoniona udugu wangu.
Hey, unawatambia mta.
Baya.
Kuna watu wanakuchukia unawajua?
Wanachukia kibao tu. So hapa lakini mzinga hii. Huko Goroka B.
Kisa cha kukuchukia.
Hawanipendi.
Kwa nini?
Wanajua wao.
Au kwa sababu wewe mjuli?
Naonekana kama mzuri.
Hebu niambie, una neno gani kwa wasiokupenda?
Watajijua wao na maisha yao. Naona wao wanakaa kwenye viwanja vya urisi na maisha yao wanajua wao.
Wewe una
Sina kiwanja cha urisi, na kiwanja hapo Mbandi changu mwenyewe.
wapi? Chako mwenyewe. Unafanya biashara gani?
Nafanya kazi Zanzibar.
Zanzibar.
Hoteli.
Hoteli. Hoteli gani?
Hoteli
Au basi watakufuata bule. Hebu niambie, wasiokupenda ushawaambia maneno yao.
jijua wenyewe.
Kwenye shughuli leo umekuja, niambie.
Nisikilize ndugu. Sitaki kuongea mengi. Shughuli ya mamangu mdogo ishaenda, au waliochukua kompyuta sio hatua gani tutawafuata walipo kukosi.
Kuna nini kimetokea?
Tunajua hii kama Zanzibar.
Kuna kompyuta imechukuliwa tena?
Eyo. Unaona mziki upo hapo?
Shughuli imeharibika?
Imeharibika, mziki upo.
Sijajua.
Tulia kama moja.
Nani kachukua?
Watajua wao kama maskari, kama wakina nani, kama waandishi wa habari, shauri yao na mambo yao.
Hebu niambie, kwani mlikuwa mjakata kibali?
Oh. Kibali kipo.
Kibali kipo. Sasa kwani wamechukua kompyuta?
Sijui usda zao na maneno yao.
Sasa mnafuatilia au ndio imeishia mwisho?
Tunafuatilia mambo, tunaachaje kufuatilia?
Majina yako kwanza.
Naitwa Fatuma Hamisi au Fatuma Amani, mtoto wa Kizanzibari, Jambiani Plaza.
Mtoto wa Kizanzibari. Ndio ulipotokea. Subiri kwanza tu jamani, mbona unatukatisha raha? Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Tuambie kwenye shughuli ya leo upo kama nani?
Nipo kama dada mkubwa.
Majina yako?
Jina langu Mwana Hawa Hamadi,
Mwana wa Ahmadi, mama mkubwa kama mama mkubwa.
mama mkubwa wa Esther Njovu.
Sasa tunaambiwa shughuli ishaingia, sijui mambo ya kuchukuliwa kompyuta nini, kwani mjachukua kibali?
Kibali kwa kijachukuliwa, lakini ataisha, mambo madogo sana kwetu haya.
Si unaelewa Mswahili?
Na asidi alowafanya haya, kesho hamna shida, boti saa 6 tu zenji.
Kufanya nini?
Tunamhamisha mji Aska Kanyaga, si tunayatimba.
Zanzibar kwenda kufanyaje?
Aha.
Kuna mtu wako unampeleka Zanzibar?
Ni mtu kumpeleka Zanzibar mimi baba yake. Yao tufanyia hivi. Kutufanyia hivi vizuri.
Kwa hiyo unaenda Zanzibar kufanya nini?
Namhamisha mji shoga yangu. Kwape. Na kijoa chake cha shilingi 6,000.
Unamjua kwani?
Atajulikana.
Asta.
Piga nuni tu atajulikana mwenyewe.
Maneno umeyasikia?
Mambo ya kishamba. Sasa tutamletea mambo ya kishamba zaidi yani.
Kwa ina maana hii imefanyika njama na mtu.
Hii njama. Shughuli ngapi zinafanyika hapa? Shughuli kibao zinafanyika hapa. Hii njama.
Lakini unaonaje hili jambo tunalimaliza au litakuwa gumu?
Jambo linakwisha hapa, hamnaga kubwa hapa.
Niambie. Na maanake tunajua haya yatapita kama unavyosema, mengine yatakuja yanaendelea. Shughuli umeipanga muda gani?
Shughuli hii karibia miaka hata miwili imepangwa hii.
Hii ya leo. Kwa shughuli uipange miaka miwili, mtu mmoja anakuja kuharibia leo.
Ndo nakwambiaje? Yes, kayatimba. Kazi anayo.
Shughuli pambe ya Mswahili, Uswahili ndo zetu, tunatamba na Uswahili wetu, maneno tunayo na vyakula vipo na mavazi ndo kama hivi vijora tunatamba navyo. Watoto wa Kiswahili hawanaga mbambamba. Ukileta Uswahili wa kuleta mgenga utaletewa ngenga. Ukileta Uswahili wa kuleta ustaarabu utaletewa ustaarabu. Ndio maana sisi tuna Waswahili wa aina hizo tatu. Tuna Mswahili wa kishua, tuna Mswahili kindakindaki, tuna Mswahili yule tashtiti. Leo tupo kwa Waswahili kindakindaki. Wanatamba na Uswahili wa somo ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Watoto wengi wazuri, watoto 2000, watoto wa age go huko, ili mradi tu shughuli imeendelea kunoga kama chumvi inavyotiwa kwenye mboga. Mimi nataka nikwambie, tupo na mlembo hapa. Kama unavyomuona mtoto bila makeup lakini anaita kama vile traffic anavyoita magari. Wewe hapo ulipojiulize nini kinatokea. Nataka ukamtambue vizuri, ikiwemo anaitwa nani katika majina yake. Hebu tuambie, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa K.
K, unaonekana mrembo sana.
Asante.
Hebu niambie K, hapa ulipo kwa raha zako, shughuli ya leo ni ya nani?
Shughuli ya leo ni ya rafiki yangu Esther Njovu.
Esther Njovu, nimesikia kama almaarufu fulani anaitwa Mea. Hebu niambie Esther Njovu, huku watu wanaishi nao vipi? Wanampenda kweli?
Yaani Esther Njovu ndo meya wa Mzinga, meya kama meya, na Esther apendwi na watu kibao.
Wewe ni best yake nani? Esther. Wanasema kuna ule ushoga, lako langu, langu lako, vita yako vita yangu, vita yangu vita yako. Wao unapigana vita gani kwa Esther?
Mimi napigania vita kwa Esther kwa watu wasiompenda. Kama mtu ampendi Esther basi na mimi asinipende. Akimpenda Esther basi na mimi anipende.
Sasa mfano umemsikia mtu anamsema Esther, unajisikiaje?
Najisikia vibaya.
Ushawahi kupigana kwa ajili ya Esther?
Nishawahi kupigana, tushawahi kwenda kumsuta mtu winja winja.
Kumsuta mtu na vigoma?
Sio na vigoma, si wenyewe tu.
Alisema umbea gani?
Alisema umbea kuhusu habari hiyo ya Wasafi. Sababu tulianza si wenyewe kutangaza kwamba tarehe 27 mwezi wa 10 katika shughuli yetu Wasafi lazima waje. Kama unavyojua tena mambo ya Waswahili. Huyo Esther Njovu ataweza wapi hao Wasafi? Atawapata wapi? Sisi tulivyosikia tukawafuata, tukaenda kuwauliza.
Akajitetea.
Akajitetea akasema yeye hajasema.
Haya, leo neno moja unalompa huyo kijuso mzusha maneno.
Jambo tunalo, Wasafi tunao, na mambo kwa ushahidi, macho kwa macho. Macho kwa macho. Yaani live, macho kwa macho. Wameona na wameshuhudia.
Ushaambiwa anaitwa Mea, alafu ushaambiwa anawaleta Wasafi. Wewe unakataa kwa vigezo vipi? Ameshakwambia ngumi yake ngumi yake, ugomvi wake ugomvi wake. Hebu niambie sasa, ndio umemkuta shemeji wa Esther yupo na totos nyingine, unafanyaje?
Ngumi. Ngumi.
Niambie.
Ngumi. Yeah, ngumi.
Uulize
Siulizi ngumi.
sasa, labda Esther mwenyewe kashindwa
Hata kama akishindwa ataniambia mie.
hapa, kama hajakwambia
Kama hajaniambia ngumi, lakini akishindwa lazima niambie shoga yake ni yule mtu ex. Lakini kama hajaniambia nikikutana naye ngumi. Yaani mbwai.
ushoga wenu. Amekuja mtu sasa anakuletea maneno anakuambia Esther amekusema wewe, Esther sio yakupendi, Esther. Unachukua hatua gani ya kwanza?
Picha linaanza hakuna. Picha linaanza hakuna. Mtu hapa anachukua maneno ya kwangu akapeleka Esther au Esther akapeleka, hakuna.
Imetokea sasa, kwa mfano imetokea,
Okay. Kama imetokea sisi tunamfuata. Tunamfuata mimi na Esther, tunaenda tunamuuliza. Alisema saa ngapi? Waje?
Unawaambiaje?
Sasa hivi watoto wa Kiswahili wanasema mambo kwa ushahidi. Ushanielewa mambo? Mambo kwa ushahidi. Kama mnaona Wasafi hapo kwa ushahidi mmeonekana. Mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo ikitokea maneno maneno, Unamshika mkono twende.
Sasa niambie, ndo mshaenda labda ndo kama ulivyosema mambo kwa ushahidi, ndo mshaenda kumuuliza, au kwa bahati mbaya labda nikuulize kupitia wengine ambao wao wana mashoga kama ulivyosema wewe, lakini wanagombanishwa na watu. Kwa nini?
Mimi kama mimi wanakuwa kama hawana akili mzuri. Kutokana na nini? Mtu unapokuja kuambiwa kitu lazima ukae chini ufikirie mara hizi mara mbili. Ili neno kwa nini lilisemekana na lilikuwaje na lilianzaje? Sijui umenielewa? Umenielewa eh?
Nakupa nafasi kumuongelea Esther,
Na nafasi kwa mimi nampenda. Nampenda sana, tunapendana.
nakupa nafasi uongelee wasompenda Esther.
Wasiompenda Esther waandike wameumia. Esther Njovu kama Esther Njovu hawamwezi. Hawamwezi. Mzinga mzima kuna watu wakubwa. Kuna wazee hawajawahi kuwaleta Wasafi, yeye kaweza. Wewe uogopi? Wewe uogopi? Yaani na ndio maana walikuwa hawaamini Wasafi mtawatoa wapi nyie? Tukaambia mambo kwa mambo kwa ushahidi.
Mtoto wa mjini, mtoto wa Kiswahili, mtoto wa mjini, mtoto wa Kiswahili, unaitwa nani?
Naitwa Zaina Mungi au Mama Ajumari maarufu.
Almaarufu Mama Jumari. Hebu niambie Mama Jumari, style yako ya nywele nani alikutungia?
Nimetunga mwenye, yani ninastahili. Yani hii ndio umeiona hii. Ila tutazidi kuonana kwa sababu tupo na Esther. Yani utaona staili nyingi tu za sana.
Una style nyingi ya nywele. Hii inaitwaje?
Sijui nikwambieje, sijui. Hivi vitunguu Swahili.
Unavijua vitunguu Swahili wewe? Hebu viangalie vizuri. Vinaitwa vitunguu Swahili.
Brown.
Hebu rudia tena.
Nasemaje? Chini nyeusi. Vitunguu Swahili ya rangi mbili hiyo.
Vitunguu Swahili chini nyeusi, juu brown. Sasa lakini vitunguu Swahili naona vina mtu na mtu wake, si ndio?
Yaani hapa mtu akiiga atakimbiwa.
Kwa nini unahisi atakimbiwa?
Kila kitu bao na mwenzangu. Raha vitunguu na sura kwanza ya mvuto.
Unajiamini?
Sana vibaya mno.
Hebu waangalie huku mbele kwanza, waoneshe jinsi unavyojiamini.
Kwa raha zangu dada.
Kwa nini unajiamini sana?
Najiamini tu, si mtoto wa kike lazima nijiamini.
Umeona eh?
Jiamini.
Una mume?
Na mume tena na ndoa ndani ya miaka 20 kwenye ndoa yangu. Sina baya na sijarogwa mjini.
Akija mtu saizi anakwambia anakutoa anaingia yeye.
Asubutu ajipange.
Hautoki.
Sitoki. Mpaka siku ya jina vishwa sanda. Ya, kwenye jeneza ti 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 ndo natoka.
Akikwambia utatoka bibi.
Asubutu. Mgindo miwali wale.
Mgindo
Wali wale dada, vinapikwa wenyewe wala tununui, tunapika wenyewe.
nini cho?
Hivyo hivyo vya Uswahilini.
Halo.
Yangu.
Utamtoa yeye
Wenyewe. Mimi simtoi, ataondoka mwenyewe tena hata kuaga agi.
kwa atakayoyaona.
Mazito.
Shughuli ya leo tumesikia imevamiwa. Mambo yamekuwa mengi, sijui mara laptop imechukuliwa, mara sijui vitu vimeharibika haribika. Wao wenyewe pia wanasema kama unavyosema wewe, tutaenda Zanzibar tutarudi. Kwani hizi safari kama mtu akikuuzi hizi safari zinamaanisha gani? Mtamuendea Zanzibar, mtamuendea Liwale, kwa nini?
Hizo chuki. Tukija kwenye shughuli, chuki, kwa sababu shughuli ni starehe.
Ndio.
Shughuli ni gharama.
Ndio.
Umekata kijora, umealikwa shughuli, njoo kwenye shughuli unajifunza. Kama unatunza laki, mwenzio anatunza 200,000 na unaongeza. Sio mwenzio kafanya shughuli kubwa kaleta Wasafi, unamletea mapolisi. Hiyo ni chuki. Ndio unaambiwa bora wachawi 100 kuliko mnafiki mmoja.
Una neno gani kwa Waswahili kama hao?
Swali kama hao mwenzangu, mimi mwenyewe nitaendea huko ngende.
Kwa nini ngende?
Nitaenda maana wamezidi. Maana mimi mwenyewe nina jambo langu, afu na wao si wataniletea mpolisi.
Kuna mtu alisema hivi, mimi nikivaa vitu feki najisikia sijui natoka mapere. Naona na wewe Eleni original.
Hii silver original.
Gram ngapi?
Gramu 4.
Matajiri anasema
Mimi sivai vitu vya shilingi 100 100 sivai.
unavaa vitu original.
Original gramu 4 hivi.
Wale wanaovaa makopo afu wanacharuka.
Hapo tena tunazungumzia na kipato. Kipato.
Yani kuna ile mimi mwenyewe nimevaa, umeona hizi vifaa sio original. Lakini si labda nimetulia, Lakini mimi ndo nishavaa kama ya kwangu naijua mimi, lakini kama ya kwako lakini inacharuka sky chini. Yaani mpaka nakutetemesha mwenye original nawaambiaje?
Kujiamini. Hiyo kujiamini.
Ajiamini.
Anajiamini yani ndio maana.
Ndio maana anakuwa vile. Unamwambiaje mtu asiyejiamini?
Kwa mtoto wa kike lazima ujiamini. Mtoto wa kike lazima ujiamini. Uwe na sura kama kopo, uwe na sura babako mzazi, lakini ushaumbwa mwanamke, jiamini, jikubali.
Waswahili wenzangu, jambo kama hili linapendeza kweli? Hebu tuambiane, mtu Mswahili unamfanyia mwenzako namna hii ni kwa sababu zipi?
Chuki tu walizokuwa nazo na roho mbaya.
Sasa leo naomba nikuulize, wewe ulikuja kwenye shughuli hii kama nani?
Mimi kama mamake mdogo Esther, nimekuja katika shughuli ya mwanangu, nimekuja nitambe na mtoto wangu. Lakini watu wa hapa wana roho mbaya, chuki zimezidi. Wanamuona anafaidi. Wameenda kubana huko wakatuletea sisi askari. Lakini ili halifi tunalo na tunatamba nalo. Likifa leo juaje tena Jumamosi ijayo.
Tunasikia wewe ulikuja na mtunzo.
Mimi kusema kweli nimekuja kumsupport mwanangu. Mtunzo nao na ninatamba nao.
Esther anatunza watu, si ndio?
Sana.
Sasa namna hii shughuli imeharibika, tunamsaidiaje?
Ndio hapo sasa kwa hao wenzetu waliofanya roho mbaya, mwenzetu kala hasara.
Neno moja kwa wale walioharibu shughuli.
Ehe, tunaambiaje tabia zao waache.
Mnawajua?
Wajua
Tunajua. Kuwajua tunajua, lakini sio kwa kuwataja.
Kuwajua hatuwajui, ila tumeambiwa kule juu walikuwa wanawake hawa wawili. Hata wenyewe wa maskari wanasema kwamba wao wameambiwa.
Sawa. Sawa, nasema kuna Message mmeziona?
Message tunazo.
Tupo leo Mbagala hapa Mzinga, lakini matukio ya huku hatujawahi kuona.
Unadiliki, unaenda kukaa kwa mganga kienyeji, unaleta msukuro na la mlangoni na uso. Anakwambia tuko live na Wasafi. Lakini ndugu zangu, narudia tena, watu wa Mzinga tupunguze choyo. Narudia tena, watu wa Mzinga tupunguze ubabaifu. Ukiona mtu amekuzidi kipato, basi sema na raha zako, usiseme na shida zako. Esther, njoo kwangu, napenda nikupe jina, nataka nikuite tajiri wa Mzinga, aka Rais wa Mzinga. Kila ninapoenda kufanya kazi lazima nimuite mtu bosi, lazima nimuite mtu tajiri. Jamani, huyu ni rais wa Mzinga. Kama mnaweza kumvunja nazi njia panda, kavunjeni. Kama mnataka kuendelea kuloga, logeni. Lakini anayemloga ni mamake mzazi, wewe jirani utamtesa tu. Jamani, uchawi unauma ndani ya mwili hasa yule anayekuloga akikuchezea, Mwenyezi Mungu anajua kukupona. Narudia tena, watu wa Mzinga, nimekuja na nitaendelea kuja tena. Hebu mtoto mjini, badilika roho mpaka tabia basi. Na ukiona mtu anakuchekea Esther, muogope sana. Huyo sio ndugu yako. Lakini mwenyewe unasema kwamba umeshamjua. Cheka naye kizungu, malizana naye kitajiri. Anakuambia maskini jeuli, mpe mumeo. Maskini jeuli dawa yake kumwibia mumeo.
Leo sijapenda tena, sijapenda. Yaani kwa watu wa Mzinga ushamba sijapenda. Kiufupi, hela ninazo na natamba nazo, shughuli naweza kufanya. Mimi sifanyagi mfano wa shughuli. Mimi nafanya shughuli kweli. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi sitaki mambo mengi. Sina mengi ya kuongea, na mengi ya kuongea ila siwezi. Na ghadhabu.
Waja binadamu, shida nini hasa? Tunagombea kitu kikubwa, kitu kipi tunachogombea? Mnashindana na bahati, mnashindana na riziki. Watu na riziki zetu jamani, pambaneni na hali zenu. Mlolitaka halijawa, jambo limepita winja winja kama tulivyotaka. Punguzeni waja, punguzeni chuki. Kinachogombewa nini hasa? Kanipenda mdogo wangu, kampenda na dada yake. Kifupi tunapendana, tunaelewana. Udugu wetu wa mipango sisi. Tukiamua tunafanya, tunafanya na tunaweza.
Tena hatuna udugu wa umbea kama wanavyotaka wao. Shughuli fanya shughuli, shughuli mshirikiane, shughuli shirikiano. Na sisi tumempenda ndugu yetu na akatutaka na tumetakana. Sasa nyinyi kinachowauma kitu gani? Kinachowauma kitu gani? Sisi tunatumia hela yetu, hatuja kumkopa mtu, hatuja kuomba mchango wa mtu. Tumetumia pesa yetu na tumefanya shughuli yetu. Kinachoumeni nini? Uzuri wake Mungu ajalia, askari wenyewe wametaja kama nyinyi ndio watu waliotufanyia tukio tunajulikana, lakini shughuli haikupangwa kwa hivi. Shughuli itakakuwa kubwa, shughuli itakakuwa pambe. Ila usda za watu wa Kongowe, usda za watu wa Mzinga, leo tumejua kwamba watu tunacheka nao, wao ndio wabaya wetu. Watu wanacheka na Esther Njovu, kumbe hao ndio wabaya wao. Ila mambo hayaendi hivyo. Hii shughuli kama shughuli zingine, watu wanafanya shughuli zao zinapita salama. Sisi tunachabuguzi kitu gani? Au tumechachwa nyinyi kitu gani? Na yani naambia watu wa Mzinga, yani kwamba hii bado. Yani hili bado kama mmechukia kwa Wasafi TV, yani bado. Hii tumetumia hela yetu na nyinyi mkitaka mchukue Wasafi, sisi tumewezaje nyinyi mshindweje? Kwa hiyo maana kila mtu anatumia pesa yake na wewe onyesha jeuri yako, chukua Wasafi, fanya shughuli yako. Ndio mambo kama hayo, sio mambo ya kushindana tu huyu kafanya hivi ni muharibie. Watu hawaharibiani mipango.
Ili Mswahili ifike mtaani kwako na kuyajua maisha yako ya uswahilini kwako, wasiliana na producer wa Mswahili. Kama una tukio la kustaajabisha na kushangaza, stori nzuri ya kuvutia ndani ya mtaa wako. Je, una shughuli yako ama una beseni lako, kuna mtu unataka kumpelekea, unatoa mwali, unafunda ama unataka Mswahili ifike mtaani kwako kujua maisha yako ya uswahilini kwako, wasiliana na producer wa Mswahili kupitia namba 0658996473. Mswahili, jifunze kuwa na furaha na kile ulicho nacho wakati unatafuta unachokitaka. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Isaac Kilale, mimi ni Heavyweight Jackson Msabaha, na kusihi endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata ndani ya Wasafi TV.
Kama barua nimeshatoa, wazazi wako wote wanajua, na ndugu zangu mimi wanaelewa, na kushangaa unaninunia, hata njiani unanikimbia, hata salamu taki kunisalimia, na mie nipate kujua.
Mswahili.